Katibu wa Habari, Uenezi na Itikadi wa chama cha ACT Wazalendo katika mkoa wa Mjini kichama. Tumeongozana na baadhi ya viongozi wetu wa mkoa wa Mjini ACT Wazalendo kuja kuwapa pole viongozi wenzetu wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Kama tunavyofahamu kwamba msiba huu ni wa taifa na ni msiba wa kiongozi mkubwa katika taifa letu, na kwa sababu ya ubinadamu na uungwana na kama dasturi yetu wa Tanzania tulivyolelewa na tulivyokulia kwamba swala zima la uzalendo, uungwana na utu na ubinadamu ndio silka zetu, ndio tamaduni zetu. Kwa hivyo kila ambaye anafikwa na tatizo, anafikwa na msiba, ni kawaida yetu na desturi yetu kuja kuungana naye, kumpa pole pamoja na kumfariji kwa maneno mazuri, pamoja na kushirikiana naye kwa kila hatua. Kwa hivyo ujio wetu ni kuja kuwapa pole viongozi wenzetu wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi juu ya msiba huu mzito ambao umetokezea hivi jana.
Mama Samia ameshaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanamke, unamzungumziaje?
Ndio. Mimi ninamwamini kwa nukta moja kubwa, ni mtu ambaye anafanya sana maamuzi kwa fikra, kwa kufikiri, si mtu wa kukurupuka. Ndivyo ambavyo ninavyomfahamu mimi, mtazamo wangu ninavyomuona katika nyadhifa zote tangu alipokuwa waziri wa biashara hapa visiwani Zanzibar, nimekuwa nikimuona hivyo, si mtu wa kukurupuka. Kwa hivyo japokuwa nasema kwamba kwanza niseme ni mwanamke wa mwanzo aliyeweka historia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni swala kubwa na hilo ni itoshe kuwaambia wanawake wengine wote kwamba ile swala la kujiweka nyuma katika masuala ya kiongozi limepitwa na wakati, na hivyo ipo haja kubwa ya kuendelea kujiamini wanawake. Lakini mimi kwa mtazamo wangu nasema kwamba tunaweza kujenga matumaini kwa namna ambavyo tunavyomfahamu kwamba ni mtu ambaye anafanya maamuzi kwa kufikiri, anafanya maamuzi kwa busara, lakini tumemzoea huko nyuma ni mtu ambaye ameweka fursa ya kukaribisha mawazo mbadala, lakini pia ni mtu ambaye anasikiliza wengine. Kwa hivyo kama ataendeleza desturi hiyo ambayo tumemzoea nayo, basi mimi naamini sana kwamba ataweza kutuvusha salama katika kipindi hichi kilichobaki cha uongozi wa rais wetu.
Tukaona ni vyema viongozi wenzetu wa ACT, wa chama cha ACT, tukuite angalau usalimiane nao, kuhudumia jambo hili. Karibu sana.
Mimi naitwa Mahmud Ali Mahinda, ni katibu wa habari, uenezi na itikadi mkoa wa Mjini, chama cha ACT Wazalendo. Baada tu ya kupata taarifa ya uwepo wa kitabu cha maombolezo katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi asubuhi, akasema sisi ndio wenyeji hapa, sema tuwe wa mwanzo kufika tuje kuungana na viongozi wenzetu wa kisiasa kuwapa mkono wa pole na kuwaambia viongozi wenzetu kwamba msiba ni wetu sote, msiba ni wetu sote, na hili ni andiko la Mungu. Mungu ametuleta na Mungu ni kwake ndio tutarejea. Kwa hivyo nikasema tuendeleze utamaduni wetu Tanzania kwamba kwenye shida na raha tunakuwa ni kitu kimoja. Tofauti zetu za kisiasa ni kwenye hoja na falsafa na itikadi juu ya majukwaa. Tukishuka juu ya majukwaa, sote ni Watanzania, sote ni binadamu, sote ni Wazanzibari. Lakini vizuri zaidi kwamba sote tuko katika kada moja ya kisiasa. Maanake kama uvuta sigara unakuwa marafiki, basi na watu wa kada siasa na sisi lazima tuwe marafiki, haiwezekani tuwe maadui sisi. Kwa hivyo kwa niaba ya mkoa wetu wa Mjini tumekuja kuwapa mkono wa pole viongozi wenzetu na kuwaomba tuwe na subira katika kipindi kigumu, tuendeleze mshikamano, tuendeleze umoja na yale yote mazuri aliyotuachia marehemu basi tuyasimamie na kuyaendeleza. Hilo ndilo ambalo